Waamuzi kama ambavyo wanaonekana wakiongoza wachezaji wa timu zote mbili kutoka katika vyumba vya kubadilishia nguo na kuelekea uwanjani. Kiungo Hamis Abeid kwa upande wa Simba, Abdurazak Ramadhan haya akipita kutoa, lakini kwa huyu jezi nambari 3 ni Abdurazak Ramadhan kwa upande wa Mbeya Kwanza, lakini wa Simba jezi nambari 68 Abdallah Bai ikielea kuwa kwenye milingoti mitatu. Haya, mpira tayari umekwisha anzishwa. Simba Sports Club wakisukuma ule mpira katikati ya kiwanja, wanawahi tena mpira Mbeya Kwanza, mpira ambao unanyanyuliwa katika nafasi, kinaambiwa ni offside. Abdallah Bai na unaondosha ule haraka haraka katika eneo la kushambulia, ni counter attack, anaachwa mtu kwenye space nzuri, lakini mpira unapita nje. Abdul Salum poteza ule mpira ambao anakwenda kutafuta nafasi sasa. Juma Kaniki, Juma anateleza, Juma Kaniki bado yuko na mpira. Juma Kaniki anaweka pasi ndani kule, mlinzi anatoa ule mpira nje na kwa kona. Unarejeshwa mpira chini, pasi fupi, wanapoteza umiliki wa mpira Simba. Sasa anakwenda kushambulia ni Juma Kaniki, Juma Kaniki, Juma! Bao! Makosa wanafanya wao wenyewe na ndio ambao wanaadhibiwa Simba Sports Club. Juma Kaniki kwenda kuifanya kazi nzuri, kuweka mpira kwenye kamba, kwenda kukata mayenu sambamba na wenzake ambao wako kwenye bench.
Mbeya Kwanza wanapata goli la kuongoza Juma Kaniki.
Simba amefanya makosa, mpira ambao anakwenda kupita Juma Kaniki kafanikiwa kujaribu kutafuta nafasi na kupeleka katika mwamba wa pili ambao ulikuwa ngumu kwa Abdallah Bai kufika. Bao zuri sana linafungwa, anaishia kutazama Abdallah, mpira ambao anakwenda kutikisa kamba na kuwapa bao la kwanza Mbeya Kwanza. Bado kwenda kwa mfungaji wa bao Juma Kaniki. Juma anazunguka pale pale, jaribu mpira ambao anakaa vyema Mbeya Kwanza kwa mara nyingine tena, tafuta nafasi na kwenda mtu chini, naambiwa ni foul, mkojo penalty. Eric Stefan anacheza foul ndani ya box. Katika harakati za kuania mpira alizunguka Juma, mpira ambao uliokolewa, lakini control haikukaa vyema, akachukua ule mpira ajaribu kutafuta nafasi. Omar Mdee anawekwa chini. Haya, Kaniki Juma, moja lingine kutoka kwake Juma Kaniki, kama ilivyo ada, akitoa adhabu
Mbeya Kwanza wanaandika goli la pili kupitia tena mchezaji wao yule yule Juma Kaniki.
anakwenda kukata mayenu kwenye vibendera, kuhakikisha kila kitu kinawaendea sawa Mbeya Kwanza. Bao lake la pili katika mchezo, alichezewa faul Omari Mdee, wakapata mkoja penalty ambao anaupeleka eneo ambalo mlinda mlango ilikuwa ngumu pia kuotea wapi mpira utaelekea. Mbeya Kwanza 2, Juma Kaniki katika kilele cha ubora wake.
Goli la pili kwa Mbeya Kwanza kupitia mchezaji wao Juma Kaniki Mujojo Dereva.
Chukua tena ule mpira Faisal Othman, inafika pasi ile kwa Ron, anaingiza pasi ndani kwa Mbeya Kwanza, anajiweka wenyewe. Mbeya Kwanza wanajifunga wenyewe. Abdurazak Ramadhan nahodha, mawasiliano hafifu baina yake na mlinda mlango Mshenga Salim yanawapatia Simba bao. Amefanya makosa ale, ilikuwa ni pinpoint pass kutoka kwa Ron Samuel, kinaligusa kwa kichwa nahodha Abdurazak Ramadhan, mpira ambao unakwenda kujaa wenyewe kwenye kamba na kuwapa Simba bao.
Simba Sports Club wanapata goli la kwanza lililofungwa na mchezaji
Mbeya Kwanza wanajifunga. Mbeya Kwanza 2 Simba 1. Haya, analaza mtu chini kwenda kutafuta nje kwa Ismail Juma Kaniki, babatiza, wanatenga mpira kwa Juma Kaniki ambaye yuko kwenye space. Juma Kaniki weka v-pass katika eneo zuri, weka mpira ndani kule, bao la tatu.
Hesabu nzuri sana ya Juma Kaniki katika eneo ambalo lilikuwa very tight kwake kuweza kufunga, anaweka kwenda kwa Ismail Khalfan. Wanapewa tena mtihani wa kusawazisha mabao mengine mawili. Juma Kaniki kwenye nafasi, hakuwa mchoyo, akaiweka V-pass, mpira ambao anakwenda kutikisa kamba na kuandikia bao la tatu Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza wanapata goli la tatu kupitia mchezaji wao jezi namba 10 Ismail Khalfan aka Osama.
Ismail Khalfan anaifanya kazi nzuri ya kupeleka kilio mitaa ya Msimbazi. Ni wachezaji ambao wanaelewana kweli kweli katika eneo la kushambulia la Mbeya Kwanza. Na mwamuzi anakamilisha dakika 45 za kwanza za mchezo upande wa Simba. Haya, tayari tumekwisha ruhusu kipindi cha pili kuanza. Cheza pembeni huku kwa Nemes Jonas, mimi na cross ndani, gonga header ile mpira ambao unatoka nje. Lakini kwa upande wa Simba, lakini naam, hii ni moja ya vitu vile wanasema tu vitu vile, changanya miguu ile vyema. Kwa hata ukitaka kutumia staili ya kondoo, punda, zote naziweza. Pigwa mtu mmoja ya chenga mpira, tangulia na kuja, tutakutana mbele. Jonas Nemes bado yuko na mpira, tengo katika eneo zuri. Jaribu mpira ambao anababatiza, anaingia tena katika eneo la hatari kwenda kuweka ule mpira ndani kule. Anakamata tena mlinda mlango. Lakini mabadiliko yanafanyika, wachezaji wawili wanaingia.
Mabadiliko kwa Simba, anatoka
Anatoka Eric Stefan, Hamis Salum, Twail Said anawekwa cross nyingine ndani huku faida ni kwa Simba, kinaambia ni foul. Mkono umetumika kudhibiti mpira.
ya kwanza, anatoka mchezaji jezi namba Omari.
Anatoka Omar Mdee, Bakari Mafta anaingia kuvusha jina la Amir Mafta, mlinzi wa kushoto wa zamani wa Yanga na Simba. Haya, anyuliwa ule mpira ndani kwenda kutafuta nafasi kama ataweza, anakuwa kikwazo Mshenga Salim. Merushwa ule mpira haraka haraka, na mfilimbi ya mwamuzi inasikika ikiukamilisha mchezo kwa dakika 90.
Dakika 90 kwa matokeo
Kilichotokea dakika 45 za kwanza hakijabadili chochote katika dakika 45 hizi za pili.
Kwanza kuibuka dhidi ya Simba Sports.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.